Ukiwa unafanya huduma kwa kutokuongozwa na Roho Mtakatifu, unaiga watu, unakuwa mnafiki mbele za Bwana. Kwa sababu sio Roho Mtakatifu amekwambia, sio Bwana amesema, ujumbe huu Bwana amenipa, kumbe umedownload mtandaoni. Kwa kuwa na maneno ya Bwana, watu wataamini kwamba ni Bwana. Lakini wewe na Bwana mnajua kwamba hapa kuna namna hapa. Umechukuliwa na unafiki, umekuwa mtu wa kuiga, sio mtu wa kutafuta cha kwako au kutembea katika ile exactly ya Mungu ambayo amekuitia. Ndio maana huduma za watu inatakiwa tujifunze kwao, lakini sio kuiga. Hapo Petro anasema nifuateni mimi kama ninavyofuata Kristo. Neno nifuateni maana yake jifunzeni kama anavyojifunza kwa Kristo. Yaani jifunze upate ufahamu ili na ule ufahamu ukusaidie na wewe kutafuta cha kwako, usimame katika cha kwako. Mara nyingi watu walio wavivu katika kumtafuta Roho Mtakatifu ndio watu wanaoiga sana. Utamkuta mtu anafanya huduma lakini sio kwamba Roho Mtakatifu anamuongoza, lakini anaiga labda mtumishi fulani. Hii inaonyesha kwamba ni uvivu wa kumtafuta Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hajaishiwa kiasi hicho. Kwa hiyo atakufundisha uwe genuine, atakufundisha uwe halisi, atakufundisha uwe wewe, atakufundisha uishi vipi na huduma yako. Ni kama Timotheo anasema kwamba usiache kusoma kwa huduma yake, anafundishwa ili aweze kufanya vizuri.